Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Okay, guys, let me ask this. I'm just trying to understand. I've just seen what has happened today. So, does this mean that Riggy G is the official, is our opposition? Like opposition yetu sign Riggy G. Okay, ngoja. Do we have an opposition? Where?
Wadau na wadakuzi wa Kenya wamejawa na ghadhabu isiyo na kipimo. Ni baada ya ODM kufanya handshake na Kenya Kwanza government ambayo ilifanyika hivi leo, na ikiwemo kama mwananchi yeyote wa kawaida Oga Obinna alienda mbele na kusema kwamba kwa sababu Raila Oginga Odinga amejoin Kenya Kwanza government, sasa nani atakuwa opposition leader? Na akaenda mbele na kumtaja sasa inamaanisha Rigathi Gachagua ambaye ni former deputy president, yeye ndiye atakuwa opposition leader, kitu ambacho hakijapokelewa vyema kabisa. Na aliweza kushare video kwenye ukurasa wake wa social media ambayo imeweza kutrend kweli kweli na kuspark mixed reactions among Kenyans. Na kuna huyu ambaye anayefahamika kama Honorable Nuru Malobo Kanga alienda mbele na kusema I am the opposition leader. Honorable Stephen Ouma Owiti alisema who says checking the government must be by the opposition. We can create the change from within. That's an art. We have perfected it. It works better when you are on board. You let the driver crash the bus. Na ukiangalia vyema kabisa baada ya Raila Oginga Odinga kuweza kujoin Kenya Kwanza government, wengi wameenda mbele na kujiuliza sasa nani atakuwa opposition leader, kwa sababu sasa hakuna ambaye atakuwa akikosoa serikali, kwa sababu ambaye angefanya hiyo kazi ashaingia mikononi mwa serikali yenyewe. Na kuna huyo anaitwa Edwin Simiyu alisema ODM supporters will only call you bad names when you differ with Raila's interest, but you are very good and clean when you work with him. Immature people. Betty Betty, we as young people should be the opposition bus. Kenya is not Kenyaring. Lucy Njeri, what's the dustbin behind you symbolize? Just curious. Henry Steve, in the constitution here there is no clause on opposition. It's the work of MPs to keep executive in check. Godfrey Kawa, Obinna, for like 5 years down the line, we have not been having an opposition, so I'm not surprised. Malo and Nito come to think of it, but Riggy G will make an excellent opposition leader. He's fearless. And then kuna huyu anaitwa Andabwa Mukebi. Since DemoFB left this channel, I rarely see your videos. Gen Z Professor, be the opposition and stop asking rhetorical questions. Na kuna huyu pia anaitwa Maxwell alisema no opposition leader. Riggy G is just but a noise maker in the street. Don't forget Kambas joining Ruto soon. Guys, what's your comment about this? And if you're new to this channel, kindly subscribe for more updates.